Alhamdulillahi alladhi lam yashhad ahadan 'ina fatara as-samawati wal ardi wala takhadha mu'ina hina baraa nasamat. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rzuqna hubbul Qur'an wa shifaa'atal Qur'an wa barakatal Qur'an wa hidayatal Qur'an. Allahumma barik lana fi azwajina, Allahumma barik lana fi ummahatina, Allahumma barik lana fi abaina, Allahumma barik lana fi auladina birahmatika ya arhamar rahimin. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa Al Habib Yahya Online TV, takazungumza jambo moja tu ndugu zangu. Hata yale maswahibu yaliokuwa yakiwapata watu wa kirohani ndio mada yangu kubwa. Lengo ama na shabaha zangu kubwa kuizungumza haya, ili mradi wale ambao wanayapitia wasije wakaona unyonge wala ugeni. Hakika miongoni mwa elimu ambazo zimekuwa ni elimu ghali na ni elimu za thamani katika dunia leo na ni elimu kubwa, ni watu kuufahamu ulimwengu na kuwafahamu walimwengu, ama yale yote ambayo yanapatikana katika ulimwengu, na maanisha watu na majini. Ukiwafahamu basi hakika umepewa kheri miongoni mwa kheri za elimu. Ndugu zangu, mtu wa kirohani mtu wa nongwa, mtu wa kirohani mtu mwenye nongwa. Wale ambao sielewi nini maana ya nongwa, nongwa yani nongwa. Mtu ukisema ni mtu mwenye nongwa, yani mtu ambaye hata akilifanya dogo kwake huchukuliwa kwa uzito, huchukuliwa kwamba ni kubwa. Imekuwa hawa watu wa kirohani anapokuwa akiishi katika mujtama wa nyumba ama ofisi, kampuni na kadhalika, akilifanya jambo, subhanallah, akilifanya jambo pengine yeye kalichukulia kwa udogo na unyonge, lakini watu watalichukulia kiukubwa, watalijaji, wengine litawanyima usingizi, wengine subhanallah. Mfano akafanya kosa dogo miongoni mwa makosa katika nyumba, pengine hata kusahau kuzima taa au kusahau kuzimisha television TV au kusahau pengine lolote miongoni mwa mambo, lakini jambo lile linaweza katika nyumba likajadiliwa likaonekana jambo kubwa, yani kama vile amefanya makosa ya uuaji, kaua vile. Akati hapo hapo kuna mwingine hufanya kosa kubwa kupita hilo, akavunja, maana si kuacha wazi, akavunja hata hiyo television, akavunja hata hiyo taa, lakini huchukuliwa ni jambo la kawaida na ni mtoto. Kama si mtoto basi ni jambo la kawaida, ni ubinadamu. Lakini hasifanye mtu wa kirohani jambo lolote ambalo dogo kiduchu, lakini huchukuliwa likaonekana ni kubwa, ikawa ni nongwa, vikakaliwa vikao, watu wakakhailisha ama wakachelewa kwenda hata kazini kulizungumzia. Kulizungumzia hasa usipofahamu katika njia zako kwamba wewe ni mtu aina gani, unaweza ukashangaa kuona una nuksi. Hapana, si nuksi, isipokuwa ndio njia zenu zinavyokwenda ama njia zako zinavyokwenda. Lolote utakalolifanya kiudogo litachukuliwa kiukubwa, na hata mambo mengine ya kheri, si katika ubaya, hata katika mambo mengine ya kheri unaweza kulifanya jambo kwa bajeti ndogo, lakini likachukuliwa kwa ukubwa kutokana na kwamba nani aliyeweza kulifanya. Kwa hiyo haya mambo ndo hivi ambavyo yanakwenda. Muhimu ni mtu kujifahamu na usije ukajiona kwamba labda ni mtu ambaye unakuwa ni mnyonge. Ni katika jaza yako, ni katika mifumo yako na njia zako na nyayo yako, na yoyote anayekufuatiza baadaye atakayepita nyayo kama za kwako lazima atamkuta kama hayo. Yaani ukilifanya dogo linaonekana kubwa, lakini mwingine akilifanya kubwa linaonekana ndogo. Na ukilifanya la kheri dogo huchukuliwa kwa uzito. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin.